Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, pole kiongozi. Huenda huu ndo mtihani ambao Mungu aliupanga. Vipi utastamili mja wake? Wasiona juhudi na bidii zako leo wataendelea kuamini kile wanachokiamini kwa sasa, lakini ukweli wa mambo ulioyafanya ndani ya Mlalo anaojua Mungu pekee na wananchi wenye upeo wa kuona mbali. Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, umesimama katikati ya macho na sauti zilizoshindwa kuona unachokifanya. Huenda ni upofu wa macho na uziwi wa masikio yao, ila kwetu utaendelea kuwa kiongozi bora unayestahili pongezi kwa kujitoa kwako. Mlalo tuitakayo ndo hii sasa inaongozwa na wewe, Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi. Ukubwa si kukua tu kwa ukubwa tu wa mwili, ila ukubwa ni kukubaliana na changamoto inayokuja mbele yako. Dunia yetu imebebwa na chuki na roho mbaya. Kama usife moyo wala usikate tamaa. Ukikata tamaa, kuna wanamlalo wengi wanakuangalia wewe kama mkombozi wao ndani ya Mlalo. Bado una safari ndefu ya kuifikia nchi ya ahadi ya ndoto zako. Kupitia haya ya hesabu kama daraja la kuweza kuvuka katika mkondo huu uliojaa lawama kwa wale wote wasioona jitihada zako. Na ni nini unafanya na unafanya nini kwa ajili ya kina nani? Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, bado nitaendelea kusimama na wewe na kuwa sehemu ya faraja yako katika vipindi tofauti tofauti ulivyosikia na vya kuona. Hekima na busara ambayo Mungu amekupa, huu ndo wakati sahihi wa kuutumia. Kaza moyo kiongozi. Unaongoza watu waliopewa midomo na uhuru wa kuongea wanachojisikia, ila msingi wa kulishinda hili ni kunyamaza kimya kwa kila ambaye anakubeza na kukuhukumu. Mheshimiwa, endelea kupiga kazi. Sisi tunaona ubora wako katika utendaji wa majukumu yako. Daima Mungu akupe nguvu ya kusimama pale ambapo ulichoka. Tunakuamini na tunakupenda pia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanga, Mungu ibariki Lushoto, Mungu ibariki Mlalo nzima. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi kwa jina langu naitwa FADHIL OMARY Dai. Usisahau kulike na kucomment, kwani hutaki kuniona tena.